Yeye aliyefanya mbingu na kwa fahamu zake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyeitandaza nchi juu ya maji, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyefanya mianga mikubwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Jua litawale mchana, maana fadhili zake ni za milele. Mwezi na nyota zitawale usiku, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliwapiga Wamisri kwa kuwaua wazaliwa wao wa kwanza, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akawatoa Waisraeli katikati yao, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa mkono hodari na mkono ulionyoshwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyeigawa bahari ya Shamu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akawavusha Israeli katikati yake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akamwangusha Farao na majeshi na jeshi lake katika bahari ya Shamu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliongoza watu wake katika jangwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliwapiga wafalme wakuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akawaua wafalme mashuhuri, kwa maana fadhili zake ni za milele. Sihoni mfalme wa Amori, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na Ogu mfalme wa Bashani, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akaitoa nchi yao ya urithi, kwa maana fadhili zake ni za milele. Urithi wa Israeli mtumishi wake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Aliyetukumbuka katika unyonge wetu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akatuokoa na watesi wetu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kila chenye mwili akipa chakula chake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Mungu wa mbingu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nitakaposema sema fadhili zake ni za milele. Yeye aliyetuokoa na wachawi, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyetuokoa na ajali, yeye aliyetuokoa na watu wabaya, yeye aliyetulinda mwezi wote wa 11, yeye aliyetupa afya na uzima, yeye aliyetupa amani, aliyetuponya magonjwa yote, yeye aliyetupa mashamba mazuri, yeye aliyetupa jua na mwezi, yeye aliyetupa amani mahali kote, yeye aliyetusaidia kwenye shida, yeye aliyetupa chakula tulipoishiwa. Hakika Mungu ni mwema. Sema Baba, kwa jina la Yesu, nimerudi nyumbani mwako asubuhi ya leo katika mwezi wa 12, ikiwa ni tarehe ya kwanza, ninashuka na kuinama, ninakushukuru sana kwa ajili ya mwezi wa kwanza, kwa ajili ya mwezi wa pili, kwa ajili ya mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa nane, mwezi wa tisa, na leo ni mwezi wa 10 na 11, na leo ni mwezi wa 12. Baba, nainua mikono yangu juu, ninakushukuru kwamba nimekuwa hai, sijafa, na ninakiri kwamba sitakufa, nitaishi kuutangaza wema wa Bwana. Ninakushukuru Bwana, maadui zangu walipoinuka uliwaaibisha, walioinuka kinyume changu uliwaseta, na leo umenipa kibali kurudi nyumbani mwako na moyo wa shukrani kwa sababu ya wema wako juu ya maisha yangu. Ninakurudishia sifa, nainua mikono yangu juu, nasema asante Bwana, umelinda familia yangu, umetuepusha na mauti, umeepusha na mabaya. Walipotutegea mitego walinasa wao, walipotuchimbia mashimo walizikwa wao, walipotengeneza majeneza walitumbukia wao. Ee Bwana, fadhili zako ni za milele. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa mahali hapa, maana Bwana, yote tuliyoyaomba umeyatenda kwa namna ya tofauti, kwa namna ya muujiza. Tunarudi leo tunasema asante, unastahili Bwana, unastahili Bwana, katika jina la Yesu.
Baba, kwa sababu nimerudi kutoa shukrani zangu na niko mahali hapa, ninaomba kama kuna adui yoyote, kama kuna vita yoyote ambayo naijua na ambayo siijui, ninaitengua leo. Ng'oka, achia maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kwa sababu nimekuja nyumbani mwako, kama kuna ugonjwa wote, maradhi yoyote ninayoyajua na nisiyoyajua, ewe ugonjwa, ewe maradhi, ng'oka, toka, shindwa kwa jina la Yesu. Mamlaka yoyote ya giza ambao kwa namna moja, kwa mbinu yoyote inafuatilia maisha yangu, ninayamuru leo, pofuka, haribikiwa, sambaratika, shindwa milele katika jina la Yesu. Baba, nimekuja nyumbani mwako leo, nitakusifu, nitaruka, nitakushangilia, nitakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, katika jina la Yesu, amen.